Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Abdulsamad Shariif Naasir oo ay wehelinaysay madaxa cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa Kenya ee Supreme Court-ka Martha Koome ayaa waxa ay si rasmi ah xarigga uga jareen xarunta samata bixinta iyo badbaadinta dadka ku waxyeelooba shaqaaqada jinsiga ee loo yaqaan GBV oo magaaladani Mombasa deegaanka Mukurunge si rasmi ah looga daafuray.
Pamoja tumecollaborate. Sauti ya Wamama ndio walikuwa wanachapa kazi nyanjani.
Martha Koome, madaxa cadaaladda ee dalka oo halkani ka hadlaysay, ayaa waxa ay sheegtay inay tani bilow cusub ay u tahay guud ahaanba Kenya, islamarkaana ismaamul goboleedka Mombasa looga dayan doono hirgelinta xaruntani.
This is the dawn of a new era, a era where Mombasa County government has stood out and become an example to the other counties. I have never seen a laboratory which moves with the wheels like the one I have seen here. So I want to congratulate Your Excellency the Governor and all the development partners who have come together.
Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Abdulsamad Shariif Naasir ayaa waxa uu sheegay isagoo ka duulaya ballanqaadkiisii hore oo ahaa inuu dhisi doono xaruntan oo ka shaqayn doonta ilaalinta sharafta dadka birmigeedyada, ka hortagidda dulmiga isugu jira kufsiga iyo xadgudubka loo geysto dumarka iyo carruurta.
Kulinda hadhi za wale ambao wamedhulumiwa na dhulma kwa upande wa watoto wa kiume na wa kike pia, kulinda hadhi zao dhidi ya fujo, vita, ghasia na kunajisiwa. Na leo ni kuweza kupeana kongole, kongole kwa wote walioweza kuhakikisha haya yameweza kufanyika, kuanzia timu ya Action Aid, timu ya Sauti ya Wanawake, timu pia vile vile ya County Government of Mombasa, na kuweza kupeana shukrani kwa judiciary yetu, mahakama yetu, ya kwa hawakutuacha mkono katika vita hivi.
Zamzam Maxamed, xildhibaanada kursiga haweenka ee ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa waxa ay sheegtay in ururka Sauti ya Wanawake ee ka dhisan ismaamul goboleedka Mombasa uu yahay xaruntii ay kasoo aflaxday ka hor intaysan siyaasadda aysan kusoo biirin. Waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay weli ay u taagan yihiin ka hortagidda shaqaaqooyinka jinsiga.
Mimi nachukua fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa Action Aid mlioshirikiana pamoja na shirika la Sauti ya Wanawake. Ni shirika ambalo limeshika sana wanawake, and in fact Judge mkuu, hawa ndio wametumenta sana politically. Sauti ya Wanawake wamenifanya mimi Mama Zamzam leo niko hapa nazungumza na nguvu. They mentored me, I went through zile system zao za kusomesha and I'm here. Thank you so so much, we congratulate you.
Ugu dambeyntii, barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu sheegay inta badan shaqaaqooyinka iyo xadgudubka la xiriira jinsiga ay raggu ay ka dambeeyaan, taasi ay ceyb ku tahay iyaga, islamarkaana ay ka waantoobaan.
Hakuna mwanamume wa kisawasawa anayeweza kuinuka na kuangalia skati ukaona ya kuwa huyu dawa yake ni kuweza kumnajisi, ama ukaona mtoto mdogo ambaye hawezi kujitetea ukaona ya kuwa njia ni kuweza kumnajisi. Wewe si mwanamume. Haya mambo lazima yaweze kukoma katika jamii yetu. Mwanamume wa kisawasawa hapigi mwanamke. Mwanamke hupigwa kwa mapenzi, na kama huna yale mapenzi mpige na pesa.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.